Wagonjwa walio na virusi vya HIV katika kaunti ya Kakamega wametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kuwatengea sehemu maalum watakayokuwa wakichukua dawa jinsi ilivyokuwa hapo awali ili kuepuka unyanyapaa wanaopitia. Wagonjwa hao wanadai kujumuishwa na wagonjwa wengine katika hospitali mbalimbali kaunti ya Kakamega kunawapa unyanyapaa wa hali ya juu. William Makosi anaarifu zaidi.
Ni kikao kilicholeta pamoja jamii inayoishi na virusi vya HIV kaunti ya Kakamega, nia yao ikiwa ni kutafuta njia mbadala ya kuhakikisha kuwa wanapata dawa zao kwa njia salama na siri.
Kama tukipata clients wale ambao wanaishi na virusi walikuwa na mahali ambapo wanahudumiwa, wanaingia kwa room ya daktari, wanakutana huko na adherence counselors na pia educators, wanaongea nao maneno yao ya ndani yenye wanapitia ama yenye vile wanajihisi kimwili.
Kulingana na jamii hii, wengi wao wanakwepa kuendea dawa hizo katika hospitali za kaunti ya Kakamega, na kwa hivyo kuongeza unyanyapaa pamoja na makali ya virusi hivyo miongoni mwao.
Saa hizi utapata ukienda hospitali labda kuna madawa ambazo haziko, alafu na hizi pia mambo ya integration inafanya watu wengine hawataki kwenda kuchukua madawa hospitalini, na hiyo itachangia kuwa na defaulters wengi sana.
Sasa mnapoingia hii mlango hii ingia, lakini kila kitu iko hapa. Hata kama ulikuwa na jambo ambalo linakufinya kwa roho kupitia hali yako, hutafungua kwa sababu wengine wanaogopa hawa watu watakuwa wanasikiza.
Kando na unyanyapaa, wanadai ukosefu wa dawa na uhaba wa madaktari wa kuwahudumia kwa haraka.
Inahakikisha kwamba madawa ambazo zinahitajika zinapatikana katika hizo facilities.
Kwamba wale ambao tuko nao ndio ni wahudumu wa afya ambao wamehudumu, wamehitimu, lakini bado kuna changamoto.
Clients wengine ama patients wengine wenye wamekuja hapo kwa different services wanaona kwa nini hawa hawezi kuhudumiwa na huyu. Sasa hapo wanaanza kusoma, oh, hawa watu ni kama wale ambao wanaishi na virusi. Yaani ni kama sasa hapo tuna stigmatize.
Ule Makos, NTV, Kakamega.